Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Kikubwa wote we have check here the same like in Mapinduzi, sawa eh? Lengo tulioenda kwenye Mapinduzi hatukwenda kuangalia kwamba tumeenda kulichukua kombe la Mapinduzi, sawa eh? Ila lengo ni kwenda kutengeneza kikosi kwa sababu Benchika hakukaa sawa pamoja na timu yake kwa muda mrefu, ndio kwanza ni mwalimu mpya, kwa alienda Mapinduzi akaangalia kikosi chake, akaangalia mapungufu, sawa eh? Yale mapungufu tuliyoyaona ndani ya Mapinduzi Cup, mwalimu akaandika ripoti akaleta kwa uongozi, uongozi ndio akaanza kufanya nini? Wakaleta hizi sajili zilizoletwa, especially haya mastrika wawili. Bakari Sali tayari alikuwa kashafanya nini? Tatizo lilishaonekana, alishaletwa ndani ya Mapinduzi. Na watu waliongea mengi wakati Bakari Sali anajaribiwa ndani ya nini? Mapinduzi. Lakini mwisho wa siku Bakari Sali umemuona. Kwa hiyo lengo letu sawa, ndani ya hizi mechi nne ni kuangalia kuelekea katika mechi ya nini? Mechi ya klabu bingwa. Sawa eh? Mechi ya klabu bingwa kusaka nini? Kusaka tiketi ya kwenda robo finali kutoka kwenye makundi na ASEC Mimosas, na mechi iliyobaki na Jwaneng Galaxy, kwamba hawa mastreka je wana uwezo kiasi gani? Lakini tayari sajili zetu sisi zote zishalipa. Yule tuliokuwa tunamwangalia, tunamuongelea, watani walikuwa wanamuongelea kwamba hamna kitu, tumepigwa, tayari ameshaonyesha kitu. Sawa eh? Amecheza kwa kiwango kikubwa na jana amefanya nini? Ameipa timu pointi 3 muhimu ambazo zilikuwa tayari zishafanya nini? Zimeshapotea. Yaani namzungumzia Bakari Sali. Na ukienda pa Omar Jobe tayari ameshaifungia nini timu goli muhimu. Na ukija Fred Michael tayari ameshaifungia timu goli nini? Goli muhimu. Kwa hiyo mimi naona sawa sajili zetu zishafanya nini? Sisi zimefanya nini? Zimelipa. Ukija Karabaka sajili za ndani naye ana goli 2. Ana goli Mapinduzi, ana goli kwenye nini? Mashindano ya sawa Azam Federation nini? Federation Cup. Kasoro cha Sambi ndio bado hajafanya nini? Hajatupa kitu. Kwa hiyo mimi ninachokiona moja kwa moja, rotation imefanyika, kazi ametumika vizuri, Kennedy Juma anafanya kazi yake inavyotakiwa, Israel Mwenda, yani kikosi kizima cha Simba kiko on rotation. Kwa hiyo ndio maana mimi naona kabisa kwamba hizi mechi nne lengo letu lilikuwa ni point 12, lakini mwisho wa siku tumepata point 10, goli 7, tumefungwa goli 1. Kwa hiyo moja kwa moja tuna aggregate goli ngapi? Ya goli 6 na point 10. Lengo lilikuwa ni point 12, tumepata 10, it's enough, inatosha. Kama mtani naye kapata point 10, lakini je, sare waliopata wao na Kagera, Simba tumepata sare na Azam. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, wasijifananishe kwamba Simba mmepata sare na nani? Mmepata sare na sisi tumepata sare. Sisi tumepata sare na nani? Sisi tumepata sare na title contender mwenzetu ambaye yuko juu. Sawa, wao wamepata sare na Kagera, tena sio sare, ile walikuwa wamepigwa. Kwa sababu lile goli mpaka sasa hivi mtu yeyote wa Yanga kama ukichukua ile clip ukimuonyesha kwamba hebu nionyeshe hapa sare iko wapi, hawezi kukuonyesha kwa sababu lile goli lilikuwa halina tatizo lolote, kwa sababu sheria ya mpira inazungumza when a foot going to touch a ball, sawa, it means it is already there is no offside nini, offside trick. Kwa hiyo pale offside trick tayari ilikuwa ishafanya nini, imeshakufa na jamaa amechomoka, ameenda amefanya nini, amefunga lile goli. Kwa hiyo moja kwa moja sawa, sare yao sio sare, ila walikuwa wamefungwa. Mimi nahesabu Yanga ana pointi ngapi? Ana pointi 7. Kwa sababu ile sare sio sare, na hata hii ya juzi vile vile ile penalti ya Prison ni penalti. Kwa hiyo ile ndio sare sasa. Kwa hiyo Yanga alikuwa amepata point 7, amefungwa mechi moja, amesuluhu mechi moja, ameshinda game 2. Lakini kwa Simba sisi mechi ile na Azam mimi nahesabu point 12 kwa sababu mechi na Azam tayari ile Pa Omar Jobe sawa alikuwa ni ile ni penalty, clear penalty kabisa. Pascal Msindo ameenda amemkwatua kwa nyuma Pa Omar Jobe, kwa hiyo ilikuwa ni penalty. Kwa mimi nahesabu ile mechi ni 2-1. Ile sare ni ya Ramadhani Kayoko, sio ya Simba.
Alama unazozizungumzia sizo ambazo zinasoma kwenye ubao wa matokeo au sizo ambazo zipo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tofauti ya alama 7 sasa hivi inaitofautisha Simba na Young Africans ambao wao wameketi kileleni. Alama moja inamshusha Azam kumpandisha Simba nafasi ya pili ambapo ameketi kwa hivi sasa. Tofauti hiyo ya alama 7 bado na kipolo cha mchezo mmoja. Nasema ligi ni marathon. Vipi hizi 7 unaziondosha vipi kuhakikisha kwamba Simba Sports awamu hii ambayo shauku yenu, hamu yenu ni kutoa kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Mechi iliyobaki ni ya JKT Tanzania. Na JKT Tanzania tangu ipandishwe haijawahi kuifunga Simba, na na uhakika we going to get this 3 points so as to remain with what? With 4 points. Ndio tunachokifahamu. Lakini ukiangalia hizi pointi 4 zitakazobaki, tofauti na msimu wa mwaka jana mwaka juzi, wasijisaulishe. Mwaka juzi ilikuwa ni point 10 mpaka tunaelekea kwenye duru la pili. Sasa tunamaliza duru la kwanza tuelekea duru la pili, zilikuwa pointi ngapi? Pointi 9. Sasa msimu wa mwaka jana zilikuwa pointi 8. Msimu wa mwaka huu ni pointi 4. Yaani hilo wasijisaulishe. Mwaka jana ilikuwa pointi 8. 8 tukaenda akapoteza pointi mpaka tukaja tukafikia pointi ngapi? Pointi 5. Simba akapoteza pointi 4 ambazo tulizipata sare na Namungo, sare na Azam. Kwa hiyo tukadondosha pointi 4. Na hao akapoteza pointi nyingi. Yanga kwa kawaida nature yake huwa duru la pili wachezaji wao ndio wanapoteza pointi nyingi. Kwa mimi nina uhakika atapoteza pointi nyingi. Sawa, pointi 4 ni chache sana na Simba hana kacha ya kupoteza pointi nyingi. Mimi nina uhakika msimu huu sisi ni mabingwa. Yaani hiyo piga huo utanirudishia maiki.
Wapo ambao wanazisaka alama 3 kwenye mechi ya dabi ambayo tunaitegemea kuona mwezi April. Na wengi wanaona hivyo kwamba Simba hawezi akafungwa mara mbili na Yanga. Swali langu ni je, vipi ikienda sare ni alama 4 na huko ambako tunakwenda hatujui ataangusha na nani. Wao wanasema hawaoni yule ambaye anaweza akadondosha kwa upande wao. Sijui kwa upande wako wewe hesabu zako zimekaa vipi kuichanga karata ya kuona kwamba duru la pili basi linakwenda kuwa duru la faida kwa upande wa Simba Sports?
There is a simple way to study Yanga than any team within this Africa. Yaani timu ya Yanga ni rahisi sana kuisoma. Umeelewa eh? Ni rahisi sana kuisoma sawa, kutokana na mifumo mwalimu wao, kutokana na mfumo anaotumia. Wewe angalia mechi za Yanga hizi, mechi zote hizi, walimu ambao wenye akili timamu. Sawa, walimu wote wanaanzia pale pale Namungo alipoishia. Kipindi kile wanashinda goli 1-0 kwa tabu dakika 89. Ndio walimu wetu wanakuja na mifumo ile ile. Muangalie the way alivyokuja sawa EF. Sawa eh? Kawasoma Yanga kuanzia pale kwenye Namungo amepata matokeo ya 2-1. Sawa eh? Wamekuja tena timu zote hizi alizocheza nazo, wamekuja Tabora. Mechi na Tabora ile vile vile ilikuwa ni sare. Yanga ameshinda 1-0, lakini mwisho wa siku ni goli ambalo ni la free kick la Aziz Ki. Lakini mwisho wa siku wale watoto walipata penalty. Refa akatia nini? Akatia kwa pani. Kwa hiyo unaona moja kwa moja timu nyingi zinakuja zinaisoma Yanga. Umeelewa? Zinaisoma Yanga sawa na kupata nini? Na kupata matokeo ya nini ya sare. Lakini mwisho wa siku unakuta moja kwa moja inakuwa inafanya nini? Inashindikana kutokana na marefari wetu. Yaani marefa ndio wanaosababisha Yanga apate matokeo aidha pointi 3 au apate nini sare. Lakini kama haki itakuwa imesimama, Yanga atapoteza zaidi ya pointi hizo 4 unazozungumza. Mimi nimekupa mfano mechi na Kagera, Yanga ameshinda. Yanga ametoa sare ile mechi.
Ile ilikuwa ni clear goal.
Ni clear goal. Kwa hiyo Yanga amepoteza pointi 3. Kwa hiyo ni marefari ndio wanaosababisha. Ni sasa hawa kina Kayoko atakwisha, kwa sababu Kayoko na uhakika lazima afungiwe. Umeelewa eh? Kayoko lazima afanye nini? Afungiwe. Kwa hiyo mwisho wa siku utawatumia marefa wote, utawapa hela, utawaunga. Mwisho wa siku hao marefa wote watafungiwa. Atakaye kuchezesha nani? Kwa hiyo akishafungiwa wawili watatu, marefari watakuwa waoga, watachezesha kwenye fair. Wakishakaa kwenye fair tu, Yanga hana mechi atakayoshinda, kwa sababu Gamondi ni mwalimu ambaye ni very easy to study him. Ni mtu ambaye anatumia mfumo wa aina moja, hajui kubadilika. Kwa mfano kama juzi umeona Yanga wanapoa kadi nyekundu, mwalimu kaendelea na mfumo ule ule. Matokeo yake mpaka refa anakuja na balance na wale nao wanatolewa na kadi nyekundu, umeelewa, na penalti yao anawanyima. Yaani mtu anasukumwa anapata penalti, lakini mwisho wa siku refari anampa kadi ya njano na anampa na umeme na faulo inapigwa inaelekea wapi? Inaelekea upande wa prison. Ile ndo kwanza tangu nianze kuangalia mpira ndo ninaishuhudia. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga anashinda tu kimtindo mtindo, lakini mwisho wa siku marefari watafungiwa, watachoka, watakaa kwenye uhalisia wao. Mimi naona Yanga kabisa hawezi kupoteza pointi 4 tu, atapoteza zaidi ya pointi 4.
Na hili la kumalizia, namna ambavyo ligi ilivyoanza ni tofauti na sasa hivi inavyoendelea kutafuta ukingo wake, kwa maana kumtafuta bingwa atakayetoa kombe hilo. Tulianza kwa kasi ya mabao mengi, lakini kadri mechi zinavyosogea tunaona namna ushindani unavyokuwa Uwanjani. Unahisi nini kimeongezeka kwenye timu pinzani kuwasoma wale ambao walikuwa na quality nzuri ya wachezaji na idadi kubwa ya mabao kupunguza mpaka kusababisha magoli yanakuwa ni ya dakika za jioni sana?
Kaa kwenye uhalisia tu kwamba wataje tu ni Yanga ndio waliokuwa wanaopata matokeo kwa tabu.
Tumeiona pia kwa Simba hiyo.
Simba hatujashinda magoli mengi zaidi ya goli 4-2 tulizoshinda wapi? Sisi tuko tunacheza kwenye uhalisia mpira, si goli 4, goli 3, goli 2, 1-0 ndio matokeo yetu hayo hayo ya kawaida. Kwa sababu mpira una ushindani, ligi ina ushindani. Lakini mwisho wa siku hao waliokuwa wanashinda 5-5 za mchongo za kununua, ndio sasa hivi jiulize ziko wapi? Kwa nini wanapata matokeo kwa tabu? Mpaka marefari wasimamie matokeo yao ndio wanapata nini? Wanapata matokeo. Lakini kikubwa ligi ni ya ushindani. Duru la pili siku zote linakuwaga nini? Ni duru gumu. Kila mtu anaogopa kushuka nini? Kushuka daraja. Kwa hiyo wanakaa kwenye uhalisia wa nini? Uhalisia wa kutetea timu zao ili zishindwe kushuka nini? Daraja. Na mifano bora wanajifunza kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye vilabu ambavyo vishashuka daraja. Lipuli kashuka mpaka leo hajulikani alipo. Umeelewa eh? Biashara kashuka ndio anajipapatua. Sawa, ukija Mbeya City, Mbeya Kwanza wote mpaka sasa hivi hawaeleweki watarudi lini. Ukija JKT Tanzania ndio msimu amerudi kwa tabu. Ruvu Shooting mpaka sasa hivi hatuielewi. Umeelewa itarudi lini kwenye ligi. Kwa hiyo timu zinaogopa zikishuka kurudi Stand United imepotea. Umeelewa, kurudi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana unakuta duru la pili linakuwaga gumu. Tutashuhudia mambo mengi zaidi ya haya. Lazima uwe na wachezaji bora, uwe na benchi la ufundi bora linalocheza katika mifumo ya kiushindani ya objective, ndio unaweza ukapata matokeo ndani ya ligi. Ligi ya Tanzania ukikaa kwenye uhalisia, hata kimataifa ukienda utafanya vizuri. Na ndio maana mwenzetu kwa sababu hakai kwenye uhalisia, ndio maana kimataifa kwake inakuwa inafanya nini? Inamsumbua. Lakini Simba ndio maana unakuta sisi hatutaki habari ya kufanya nini ya michongo michongo, ushindi wa michongo michongo huwa hatuhitaji. Tunacheza kiuhalisia ili timu yetu iweze kupata nini? Ushindani, so as to make a good team, so as to we going to compete sawa within nini champion nini? Champion League. Na ndio maana hatutaki ushindi wa michongo, na tunawaambia viongozi wetu tukae humu sawa on the clear way of Tanzanian football so as to compete in CAF Champion League.
Bana, huyo ni GB 64. Hivyo ndivyo memoli yake inatosha kuhifadhi. Inahifadhi mambo yote ambayo yanahusiana na Simba Sports pamoja na lugha ya Kiingereza, kama ambavyo yeye husema kwamba wewe unakuwa shabiki hata Kiingereza chenyewe kinakushinda. Hivyo ambavyo yeye anazungumza ikiwa ni mtazamo wake kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports. Akiwa Dar City Classic Barbershop kwa ajili ya kupata huduma ya kuweka sawa unadhifu na muonekano wa sura yake. Hapo anapata huduma ya kukatwa nywele kwenye mtindo wa kisasa zaidi, na huduma nyinginezo ambazo zinapatikana hapa ni kama scrub, massage, pedicure, manicure na huduma nyinginezo nyingi ambazo unaelewa Barber Shop inazitoa. Kutoka hapa sina tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib.